Rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia rehema hii na sisi kuwa katika hali ya watu ambao wanaoishi mjini, kuweza kutupatia hii njia ambayo kwa kweli itakuwa ni ufunguo mkubwa sana wa mazingira yetu ya kuishi na sisi Dar es Salaam. Hii njia itatusaidia sana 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 kutupatia huduma za kiafya kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hospitali zetu za Mwananyamala hapo Garden na hospitali ya Mwananyamala ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuletee kheri na sisi kama ulivyoanza kutuletea basi iendelee hii kheri, na vijana wetu Mwenyezi Mungu ajalie kheri, wanaochipukia kwa Ali Maua, wanaoweza kusoma kwa Ali Maua, Mungu awajalie kheri, awajalie imani, wasiwe na tamaa ya kutoka ndani ya kijiji chao ili wapate kukinufaisha kijiji chao insha Allahu Taala. Hili ni jambo la kheri, ni jambo la kuiomba sana, ni jambo la kubariki sana. Tunaiomba serikali yetu tukufu, serikali yetu adhimu, serikali yetu sikivu, chini ya usimamizi wa mama yetu kipenzi, kiongozi wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amuondolee kila aina ya balaa, amjalie kheri mama yetu, amuondolee shari mama yetu. Mwenyezi Mungu ambariki kwa kila aina ya kufanya kuletea kheri ya Rabbil Alamin, ampe afya njema na wasaidizi wake pia. Mwenyezi Mungu awape afya njema, waweze kutusimamia mambo yetu Tanzania, waweze kutusaidia nchi yetu Tanzania, waweze kutuongezea amani nchi yetu ya Tanzania ya Rabbul Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wajalie kheri viongozi wetu, waondolee shari viongozi wetu, wape ushirikiano wa kina wa jambo ambalo wataweza kulitekeleza katika nchi yetu kwa umoja wao ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hilo, na tunakuomba Mwenyezi Mungu tupe amani katika nchi yetu ya Rabbil Alamin.
Amani Barande, ni mjumbe wa serikali kamati yangu miundombinu, barabara, mifereji na mitaro. Tunashukuru kwa kupata huu mradi kwa kupitia mfuko wa bunge wa mbunge, tumepata hii barabara ya kutoka Ali Maua polisi inatoka moja kwa moja mpaka Mwananyamala, mtaa mwingine ujui mtaa mwingine. Kwa hiyo ni hongera sana, tunafurahi sana wananchi kwa wawakilishi wa wananchi tunaowaongoza. Mradi huu tumefurahia sana wa barabara ambaye inaotoka huko kupunguza jamu. Kwa hiyo yote ni kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Bwana Tarimba Abbas Tarimba akiwa na diwani wetu wa kata Kijitonyama Bwana Damas Samola Lusangija. Wote kwa pamoja tunawashukuru kwa kulilia mradi huu mpaka tumeupata. Hii ni hatua moja muhimu sana kubwa, na nadhani maendeleo yanazidi kuongezeka zaidi. Baada ya hii tutapata lami yetu, hilo ndio tunalomba sana. Tunashukuru kwa uongozi wetu wa mtaa wetu ukiongozwa Bwana Juma Ulole Sadiki. Tunakushukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiongoza hii nchi na kwa kupata mradi huu wa barabara wana Ali Maua.
Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie, azidi kukupa moyo wa imani, moyo uliokuwa mzuri, na kwa kutuletea miradi mingi mingi katika mtaa wetu huu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa. Hatuna la kukulipa, Mungu ndiye atakayekulipa. Wananchi wa Kwa Maua A tumefurahi sana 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 kwa uongozi wako.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Binafsi kwa jina naitwa Juma Mkorogo Juma, ni katibu wa tawi la CCM Ali Maua A kata ya Kijitonyama katika wilaya yetu ya Kinondoni. Nipo hapa, nimepata fursa hii kuelezea kidogo, kuna jambo limetokea hapa katika mtaa wetu. Ilikuwa ni jambo zuri, ni jambo hili lilikuwa limeahidiwa na viongozi wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa ndugu Silinde, vile vile Mheshimiwa mbunge ndugu Abbas Tarimba na Mheshimiwa diwani na ni ndugu Dama Samora, walifanya ziara ya kuja kupita katika mtaa wetu kujiridhisha kuona barabara yetu, kujiridhisha kupitia kuangalia barabara za mtaa, lakini wakawa wamepita kwenye hii barabara yetu almaarufu baadaye itajulikana jina lake, ili kujiridhisha ubora wake na nini na kila kitu. Lakini baada ya kujiridhisha na kupita kutembea katika hii barabara mpaka kufika mitaa Darajani, wakiwa wameongozana na kamati nzima ya masuala ya ujenzi wa makandarasi wa wilaya, vile vile na wadau wa kazi wakiongozwa na Mohamed Hassan Liundi, wakina Nasoro Hamdani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Juma Ulole Ulole, wajumbe wa kamati za mtaa nao wakiwepo wakiongozwa na mwenyekiti ndugu, wakiongozwa na mjumbe ndugu Sadiki Balande. Wote tuliongozana na viongozi kwa ajili ya kujiridhisha hii barabara jinsi ilivyo. Kweli wameiona na wakawa wametoa ahadi kama itafanyiwa kazi. Hiyo ahadi imetoka mwaka jana mwezi wa 10 na hatimaye leo tarehe 1 mwezi wa 3 ahadi hiyo tumeanza kuiona utekelezaji wake baada ya kuona kuna magreda yamekuja mtaani kwa ajili ya kuisafisha hii barabara na kuonyesha dhahiri kama dhamira ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Kweli kuonyesha CCM imedhamiria na mama yuko sambamba na wananchi wake katika kuwawekea mazingira mazuri wananchi wake na kuwaweka masuala yote yanakuwa vizuri. Hii ni kazi ya mama na tunasema kazi ya mama iendelee, na sisi wananchi kwa niaba ya wananchi nao vile vile wanafarijika sana kuona utekelezaji huu ambao utakuwa ni msaada mkubwa, sababu barabara hii inakuwa ni shortcut ya kwenda hospitali ya Mwananyamala. Sasa hii ikishakamilika, kwa hiyo kwa wazazi, watoto na wananchi kwa ujumla itakuwa ni njia rahisi ya kupita kwao kutoka hapa kwenda Mwananyamala. Kwa hiyo ni jambo zuri, tunaomba serikali itupambanie na likamilike hili jambo, mambo yatakaa vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.
Athumani Mohamed Fikari, mkazi wa Kwa Maua mwaka 1967. Sisi tuko mjuu, lakini tunashukuru sana uongozi wa awamu ya sita kwa hili tulilotekelezewa, kwa sababu tumetoka kwenye squatter tukaingia kwenye ploti muda mrefu. Wenzetu tuliopakana nao tumeona maendeleo ya watu waliokuwa kwenye ploti, lakini sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili analotutendea. Kwa kweli na sisi tuko mjini sasa, na sisi tuko mjini kama wenzetu. Hapa anaanza, lakini imani yangu inanipa litakwisha hili, na sisi tutatoka mjini, tutaonyesha nyumba zetu lami mpaka mlangoni. Hilo ndo kubwa katika mji wa Dar es Salaam ukiishi. Mengine yote nani, lakini ukiishi Dar es Salaam na wewe gari inafika mpaka mlangoni ukiwa na lami, na wewe unajiita mtu wa mjini.
Tumeona katika ujenzi wa madarasa na sasa hivi leo tunashuhudia vitu kama hivi. Kwa hiyo kimsingi anafanya kazi kubwa na kazi nzuri, na sisi tunaendelea kupongeza na tunamtakia huko mbele ya safari Mungu amjalie, kwa maana kuna mambo tunategemea katika utawala wake.